Kubwa ya utoaji kodi Unguja na Pemba ni kwamba Wapemba wanatoa kodi kubwa mno mno, 15%, wakati Unguja maduka mengi mno yanauza biashara za saruji, nondo, matofali ni 2% tu. Nina ushahidi wa haya na risiti ninazo Unguja na Pemba. Sasa tunapopewa risiti za 2%, tunapokuja ZRB kulipa tunaambiwa tulipe 15%. Sasa hizi nyingine tutazipata wapi? Kwa hali hii tunalazimika kula hasara sisi, kwa sababu 2% hailipiki ZRB, tumelazimishwa 15%. Sasa kwa nini wenzetu 80% ya maduka ya Unguja makubwa makubwa yawe ni 2%, Pemba tu iwe ni 15%? Kwa nini? Ukiangalia ulipaji wa kodi Unguja na Pemba, utamba siku zote Pemba inalipa kodi zaidi kuliko Unguja. Kwa nini na biashara kubwa wako Unguja? Sababu ni hii. Na risiti nazo mkitaka nitawaletea za 2%, maduka makubwa makubwa ninayo. Kwa hivyo naomba serikali isimamie kodi pande zote mbili kwa haki sawa. Asante sana.
Naitwa Adam Mohamed Haji, ni mfanyabiashara ndogo kabisa, lakini haisahauliwi na ZRB, nalipa kodi. Sasa niseme kwamba kuna msemo wa watu wa zamani wasema kwamba koo kumnyonya ndama huwa nuksi kubwa. Sasa tumefika hadi Pemba, sizungumzi Zanzibar, koo amnyonya ndama, ahitaji ndama anyonye mamaye. Sasa koo kampinda magoti anyonya mwanawe. ZRB imefikia pahala kwamba ni uadui, huamini kama ni Waislamu. Wallahi lazimu wanavyotufanya huamini kama yaongozwa ni Waislamu au yaongozwa ni Wapemba wenzetu. Kwa sababu ZRB imefika pahala afukuzana na polo ya mchele alionunua mtu kaipakia kwenye Vespa au baskeli. Sasa hili tujirekebisheni. Takwimu zinaonyesha kwamba Pemba yakusanya mapato zaidi kuliko Unguja. Ni fitna kubwa. Pemba ina 20% ya wafanyabiashara, Unguja ina 80. Leo sie tuambie twakusanya pesa zaidi kuliko watu wa Unguja, hii itakuwa kwa kweli sijui tumekusudia nini. Kwa kweli huu ni uadui. Ni lazima mutafute vianzio vingine vya mapato. Na kuna mambo kupitia idhilali hii Wapemba wamekuwa washasoma sana. Kwa mfano, saizi Mpemba ukimletea hoja muandikia namba ya nyumba akwambia kuna jambo laja. Ukiunda jambo japo lina maslahi lakini akwambia kuna jambo laja. Wao wamekuwa ni watu wa kutabiri. Ukiandika saa hivi ukisema walipa kodi, waulizwa mlangoni wako aasi wangu ni nani? Wa Bwana Muhammad. Tayari tupe namba yake ya simu, yupo hali gani, apigiwa simu, aorozeshwa kwamba miongoni mwa mfanyabiashara hajalipia ule mlango naye. Hili watu walikuwa wana hofu, lakini tayari zile hofu zinafanana na ukweli. Na unapotayarisha baa ni sumu, hata kama haikuathiri leo, lakini inakuja kidogo kidogo, inaweza ikaja kidogo kidogo mpaka baadaye athari yake inaendelea tu. Kuna bwana mmoja kwa kutaka sifa kama hawa ZRB katika serikali alileta fujo katika mchanga ili utawala wote umuone kama yeye ndo mfalme. Mashamba ya watu yakachukuliwa, mikarafuu ikachukuliwa, kila balaa. Sasa hivi yeye hayupo, hata hatajwi katika serikali. Sasa hivi balaa, mchanga haufikiki, mikarafuu ya watu yote ilitaifishwa. Kwa maana hiyo, tufanyeni mambo ni Waislamu sisi. Mwisho wetu tunarudi kwa Allah. Yote haya tulio tukifanyiana anakaa pembeni kule, sasa ni malipo. Tusifanyeni tukajisahau sisi si wanyama. Unapokuja waja dukani kwangu, hakuna shilingi yako, waja nikomelea mlango, umekusudia nini? Nipe elimu nilipe kodi, lakini unitoze kodi kama alivyosema Mamshela inayostahiki. Kwenye mlango wangu hamuna chako, na hii kodi unaokusanya Mwenyezi Mungu hairidhii. Kwa sababu mfumo wa kodi, Allah akasema tukusanye kodi, kodi yenyewe ambazo inakuwa ndiyo zaka.
Kodi zinatakiwa zikusanywe Kiislamu, halafu watafutwe wanyonge warejeshewe, ili baadaye umaskini, kwa sababu hata Allah hauridhii, umaskini uweze kuondoka. Lakini natoa kodi, natoa kodi, mimi nadamirika tu toka mpaka halafu sasa hivi nina mpango wa kulala bondeni. Nyumbani najafanya nini? Kilo ya mchele shilingi 3000 najafanya nini nyumbani? Nachimba kisima kwa sababu mpunga wa mvua haupatikani tena. Halafu nachukua ndoo, sina uwezo wa mashine, namwagilia kiploti kimoja kimoja, napata mpunga. Wallahi mkuu wa mkoa nishapanga na lala bondeni, utakuwa mjini hunioni. Na uwezo gani mimi watoto nilionao kuweza kuwahudumia sasa hivi? Mungu katupa subra tu, lakini zingekuwa zinaokotwa maiti juu ya miti tushajitundika. Lakini Allah katuepusha na hilo. Kwa hiyo mkipanga mambo yenu mtufikirie. Mimi nikikopa milioni 10 serikalini au nipata mfadhili tu, maisha Adamu ya kusumbua, chukua milioni 10. Na hofu sipati shiba yangu kwa sababu naangalia pesa za watu nitazirudisha vipi, halafu nipate chochote nileo na watoto. Lakini chatumwa kikosi cha ZRB cha jati ya kufuli, wao ukiwapa 100,000 tu haiwaumizi. Jamani, chonde chonde, wallahi tutamshtakia Mungu, tutamshtakia Mungu. Na mimi nasema siku yoyote, wallahi billahi tallahi, nikutwapo na polo ya mchele njiani, wallahi lazimu polo ya mchele ninaichukua mimi, najenyanyaswa, polo yachukuliwa, siku nenda siku rudi, ati kwa sababu nasema Waislamu tufanye mambo Kiislamu ili turidhiane na Mwenyezi Mungu aturidhie, tuendelee kusalimiana humo njiani.
Mimi naitwa Uthman Fakih Hassan, ni mfanyabiashara wa Chake Chake. Mie na ushauri kwa serikali. Sheikh hapa amesema kwamba koo anyonya ndama, mimi nasema koo ankamua ndama. Sasa kitu muhimu ili koo asinkamue ndama, serikali, nchi zote ambazo zina bandari hizi zina utajiri. Nchi yote yenye bandari hii ina utajiri, na wananchi wake wana haki kupata maisha mazuri kutokana na ile bandari. Miaka yote toka mimi sijazaliwa, watu wapigania tujenge bandari. Bila bandari hakuna maisha Zanzibar. Bila bandari mwananchi wa Zanzibar hana maisha. Nendeni mkapambane, mtujengee bandari ili maisha Zanzibar yawe mazuri. Mtatukamua tuuze plastiki ambayo faida ni shilingi 100, uweke VAT ya 15% wakati faida yake ni shilingi 100. Na nilimtaka kidogo bosi hapo atuambie mtu awe na msingi kiasi gani ndiyo aingie kwenye VAT au aingie kwenye VAT. Zamani ilikuwa ZRB ambayo tunaita ZRA sijui, ilikuwa inakuja mnafanya mjadala, utalipa kiasi gani kutokana na hizi kazi ambazo unaenda nazo. Mnakwenda mnaafikiana, au utalipa kiasi. Haya, sawa, nimekubali. Lakini sasa hivi roho kwa roho, wataka ni hivi, hutaki ni hivi. Sheikh anasema tutashikiana vipanga, mimi nasema nitashika jambia. Twendeni serikalini. Chanzo chetu kikuu cha Wazanzibari ni bandari, na inosha kikwazo kikubwa, na si walaumu, hamna uwezo nacho. Hata mkimpelekea bosi ataambiwa hakuna kujenga bandari, lakini nendeni mkaijenge bandari, wananchi tupate nafuu. Kodi za kuuza ndani hatushibi, mtawaua raia. Salamu alaykum.